Annour Africa TV, sisi ni mwangaza.
Kutokana na tamko lililotolewa na ofisi ya Mufti Mkuu Zanzibar kwa watu wanaposwali wanatakiwa kuacha nafasi ya mita 1 baina ya mtu na mtu mwingine ili kujikinga na maambukizi ya virusi vya CORONA. Mkuu wa wilaya ya Kaskazini B Rajabu Ali Rajab aliamua kuonana na mapadri na mashehe ili kufahamu namna walivyolipokea jambo hilo na utekelezwaji wake. Akizungumza katika mkutano huo, ndugu Rajabu Ali hapa anaeleza.
Hatutakamilika kama wilaya tusipokutana na viongozi wa dini tukazungumza nao juu ya hili jambo, sababu tunajua kila dini iko na utaratibu wake na kila dini kuna viongozi wakubwa. Bila shaka mmeshaitwa, mmeshazungumziwa hili jambo. Sasa tunajua hilo kwa upande huo kwenye njia za kwenu za dini zenu zinazohusu, lakini tumeona sisi kama serikali ya wilaya na hawa mashehe, maimamu, maaskofu, mapadri, wachungaji na viongozi wengine wote wako ndani ya wilaya yetu. Kwa hiyo lazima tuje kama serikali tuzungumze kwa pamoja. Janga lipo na janga lipo Zanzibar, na wilaya ya Kaskazini B huwezi kuitaja Zanzibar bila kutaja wilaya ya Kaskazini B. Lakini kwa mpaka sasa tunazungumza kwenye wilaya yetu hatujatoa hata mgonjwa mmoja. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, lakini si jitihada zetu tu labda kama serikali, bila shaka na kelele zenu nyie huko, mawaidha yenu na maneno yenu mnazungumza na watu wetu ndio yanapelekea watu kupata hiyo taaluma na kuweza kujikinga zaidi, na baadaye tukafikia lile lengo ambalo tumelikusudia. Kwa hiyo tumewaita ili tukaendeleze, maana najua sikuwaiteni hapa kwa kuja kuambia mwende mkaanze, najua kazi mmeshaianza, lakini nimewaita kwa kutaka mashirikiano yenu mkaendeleze kile ambacho mnakifanya juu ya haya, juu ya gonjwa ambalo tunapambana nalo kwenye kipindi hichi. Kwa sifa ya ugonjwa mnafahamu kwamba hakuna mtu ambaye ukamwangalia tu kwa macho akasema huyu tayari ameathirika na ugonjwa. Na mgonjwa mmoja hatari sana, mtu akishika tu akija na mwingine kashika naye kachukua. Sasa na ndio maana unakuta hapo chini mkiingia huko ndani kuna kwenye maofisi na maeneo mengi tumejaribu kuweka hivyo vitendea kazi ili mradi viweze kutusaidia kuweza kujikinga kwenye kiwango kile cha mwanzo ambacho tunataka tuweze kutumia. Kwa hiyo sisi tunajua ofisi ya Mufti imetoa tamko, na nafikiri mambo kutoka ofisi ya Mufti linakuwa limeshafika kwenu. Kwa hiyo maagizo yale ya kidini sisi tunataka kama serikali tuyaache, taasisi ziendelee kutoa hayo maagizo ya kidini, sisi kama serikali letu kubwa kusimamia. Lakini hata kikao cha waziri wa afya juzi kilikusanyisha watu kama hivi kutoka pande zote za dini, na kila upande ukatoa maoni yake. Sisi tunaamini kama kuna maagizo na matamko kutoka serikali kuu yameshashuka kupita kwenye taasisi zetu za dini. Kwa hiyo ninachotaka kuwaombeni tu tuende tukasimamia yale maagizo ya serikali. Hilo ndo jambo kubwa la msingi. Tuende tukasimamia maagizo ya serikali, kwa sababu na kwenye taasisi zetu hizi ndio tunakusanyika watu wengi. Serikali haijazuia ibada. Ibada zipo na zitaendelea. Maana pengine hata hilo janga kuondoka kwenye nchi yetu, tunahitaji dua kutoka kwa waumini. Tunahitaji dua kutoka kwa watu tofauti tofauti. Kwenye nyumba za ibada tukipata dua zenu ndo zinatusaidia hata hili janga kupunguka au kuondoka kabisa. Kwa serikali haijazuia ibada. Ingawa moja kati ya vyanzo vinavyoonekana mikusanyiko ya watu hivi pia inapelekea mtu mwingine kupata huo ugonjwa. Sasa zile tahadhari ambazo zinatolewa na watu wa afya na watu wengine, maana kinachotakiwa ni kwenda kuzifanyia kazi. Kama unaambia watu tuwe tuna social distance, na hata viti mnavyokaa leo tofauti na tunapokuja kwenye vikao ile kukaliana kiti na kiti na kiti na kiti na kiti, leo tumepeana nafasi kidogo. Kwa hiyo hata kwenye nyumba zetu za ibada pia tunataka tukaenda tukikaa basi tuweze kukaa kwenye utaratibu huu, tuweze kuachiana nafasi, na maelezo mengi ya kitaalamu yameshatolewa na tunajua kwa sababu gani tunafanyika hivyo. Kwa hiyo sisi tunajua kwenye nyumba za ibada kuna kusanyika watu wengi, na mnapotoa message maana message inafika haraka zaidi, tofauti hata sehemu nyingine maana ikisomeka. Nyumba za ibada na watu wa siasa, maana message inafika kwa kasi zaidi, kwa sababu swala la imani maana linabakia kwa na imani ya mtu yeye mwenyewe binafsi ambalo liko ndani ya nafsi yake. Kwa kiongozi wa dini anaposimama akasema kwa waumini wake, basi inakuwa message inafika vizuri zaidi, Tofauti na mtu mwingine yoyote akisema na akiipeleka.
Nao baadhi ya mashehe Nao baadhi ya washiriki wa mkutano huo wamefahamisha hatua walizochukua juu ya tamko lililotolewa na serikali.
Mimi kijana alafu sina elimu hiyo ya kutosha kwamba nikamwelezea uzuri akaelewa, ila shehe aliyesoma anaweza kwenda kufafanua kwenye vijana akaeleweka, alafu ndo ndipo watu wakafuata.
Maelekezo ya mkuu wa wilaya yamekuwa ni mazuri kwa sababu yanaendelea kutupa mkazo ili sisi kama ni viongozi wa madhehebu tuwe tunalifanyia kazi hilo kila tunapokuwa tunakutana waumini wetu, kuwakumbusha zile taratibu ambazo zinatakiwa. Kwa hiyo nimeyapokea vizuri. Sisi kama Tanzania Assemblies of God tumepokea maelekezo mazuri ya kutoka serikalini, hususan kuhusu kunawa mikono, kukaa mbali kati ya mtu na mtu. Lakini pia sisi kama ni viongozi wa dini tumepunguza baadhi ya mambo katika ibada zetu. Vikundi vikundi tumestopisha na ibada zetu tunafanya kwa ufupi. Baada ya kuwa na muda wa siku zote tunafanya ibada zetu kwa ufupi. Wito wangu ni kwamba ninaomba kwamba viongozi wote wa dini tuweze kuzingatia maelekezo ambayo tunapewa. Tusisimamie tu misimamo yetu sisi tuliyozoea nayo. Tukubali mabadiliko ambayo yametokea, kwa sababu hayo ndio yatusaidia sisi tuweze kuwa na hali ya usalama zaidi wa afya zetu. Kwa hiyo tujitahidi kuelekeza kila wakati, kufuatilia pia vile vile, na kuwa na muda mzuri wa kufanya yale yote ambayo tunaelekezwa.
Kufupisha sala sio kwamba sala ziondoshwe baadhi ya nguzo au baadhi ya sharti. Kufupishwa sala, Mufti nadhani amelielezea kwamba zile sura zinazosomwa baada ya sura al-Fatiha katika ile sala ziwe fupi. Mfano kama baada ya kusoma sura, mfano kama sura al-Fatiha, huwezi ukaisoma nusu alafu ukasema ndo tayari watu warukuu, lakini ile sura utakayoifuatishia pale unaweza kusoma aya moja tu. Ukimaliza sura al-Fatiha ukasema pale Bismillahir Rahmanir Rahim inna a'tainaka al-kauthar, alafu ukarukuu. Ala hiyo inna a'tainaka yenyewe si lazima kuimaliza yote, ukarukuu na sala itakuwa imekamilika, haina tatizo lolote. Sala itakuwa haikutimia. Maana hili halitakuwa na mjadala mrefu, lakini watu kama wanataka kulifanya leo na mjadala mrefu, sijui vipi itakuwa, lakini sala lazima watu washikane. Wakiwa hawakushikana, bi maana kwamba sala itakuwa haikutimia.
Tangu kuanza dunia yenyewe hiyo mambo kama ishafungwa mara 40, hii kama itafungwa itakuwa 41. Kwa hivyo sisi tunamsikiliza Mufti, tunawapa elimu na wanatusikiliza. Natoa wito kwamba tushirikiane ili haya maradhi yaondoke na tuzidishe dua. Muhimu dua, tumuombe Allah. Upande watu wote wamuombe Allah.
Mtazamaji wa Annour Africa TV, ili wa kwanza kupata video zetu, usisahau kusubscribe. Yusra Saidi, Annour Africa TV, sisi ni mwangaza.
Annour Africa TV, sisi ni mwangaza.